Hii ni hisia ya damu. Ukijaribu kuinyanyua utaangamia.
Ninaogopa, lakini sio kwa ajili yangu, ila ni kwa ajili ya watu wa kijiji na kwa ajili ya Ize pia.
Na kama utafanya hivyo, basi uwe tayari. Kesho milango ya damu itafunguliwa na falme zitaangamia.
Nina nguvu za himaya yangu, lakini nguvu hizi peke yake hazitoshi, ila ninaahidi nitamsaidia Ize kwa usiri mkubwa pasipo na mtu yeyote kuona. Ninajua usiku wa leo hatari itaanza, na Ize hatakuwa peke yake, na mimi nitakuwa sehemu ya vita hii na nitakuwa sehemu ya historia hii.
Kanza,
Ize, babako Mkalamu ameharibu damu yangu.
Kanza, huu msemo ni kweli? Umeona kweli baba yangu Mkalamu amepanga kuharibu kila damu yetu, amepanga kuharibu damu yetu eh?
Ndiyo, kila hatua na kila njama babako Mkalamu amechukua hatari zisizo na hesabu. Babako baba.
Baba huyu, Mkalamu amepoteza uongozi wake, anachukua kila hatua kwa hatari bila kuzingatia chochote kabisa, kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe.
Kila hatua ya kisasi imeharibiwa. Ize, kila kitu na kila siri imeharibu damu ya familia yetu. Oh, na kesho kila hatari itakuwa juu yetu.
Ndio sasa nimejua ukweli. Baba yangu Mkalamu hatuwezi kumvumilia tena. Kila hatua ya kisasi itakuwa ni hatari kubwa, na kesho hatuwezi kuruhusu mtu hata mmoja kuumia kimya kimya.
Ize. Ha, yaani nimekutafuta kila mahali. Nimeenda kwa nimeenda huku. Sijakuona, kumbe umekaa kabisa hapo umetulia kama hakuna kilichotokea.
Kwani kuna shida gani? Mbona unakuja na kasi?
Mama yako amekufa. Kaza amemaliza kisasi chake.
Ha?
Eh.
Unasemaje?
Mama yako amekufa.
Mama yangu?
Kaza kamaliza kisasi chake. Hizi tulia. Hii himaya imejaa hatari kila kona na unajua. Eh? Najua sasa hatari ya kisasi ipo kila kona. Na hii himaya haiwezi kuendelea kuongozwa bila ujasiri wala hekima.
Hii sasa imezidi. Mama amekufa kwa kisasi cha kishirikina. Kila kitu, kila hatari imezidi kuifunika himaya.
Hizi na mimi nitashikilia ujasiri, lakini hatuwezi kupuuza hatari. Kila hatua lazima iwe makini. Hii himaya lazima tuilinde, hata kama itahitaji fedheha au hatari.
Miza, hili jambo limeniumiza sana, limeniumiza sana, na mimi siwezi kukaa kimya, hata kama nashikilia hatari zote, haki lazima ifuatwe, hata kama ni dhidi ya baba yangu mzazi. Asante kwa taarifa. Ngolima, mama yangu amekufa kwa sababu ya kisasi. Hii himaya inateseka kwa sababu ya fedheha ya baba yangu. Na sasa hatuwezi kuruhusu hatari hii iendelee.
Machozi yako na huzuni yako sasa yamenigusa. Hatuwezi kukaa kimya tena, lazima tusimamishe haki. Ize, sasa nimeona wazi, sikuwahi kuona hatari yote, lakini sasa na hapa mbele yako sitakuwa upande wa Mkalamu tena. Haki na ujasiri, usimamizi wa haki ni upande wetu, na himaya hii lazima iendelee kwa ujasiri.
Najua sasa naona nguvu. Hakuna hatari inaweza kutulazimisha tusiishi kwa haki. Minza, himaya na wafuasi wetu wote lazima tuwalinde. Na hii himaya lazima iendelee hata kama hatari inazidi.
Kila kona ya kijiji, kila nyumba ya himaya, moto unawaka, fedheha inaenea, lakini kidogo kidogo ujasiri unainuka na giza linaanza kukwepa mbele ya mshindo wa kweli. Himaya ya mauaji itafikiwa na mshindi. Hakuna giza linaloshinda, hakuna fedheha.
Isiyoshughulikiwa. Damu ya waliopotea itagonga kwenye historia, na Ize shujaa wa kweli atashikilia haki. Lugendo anajaribu kusababisha dhoruba.